Katika kaunti ya Busia wamehimizwa kukumbatia ufugaji wa samaki katika vidimbwi, huku kaunti hiyo ikiibuka ya kwanza kati ya kaunti 15 nchini ambazo zinaendeleza miradi ya ufugaji wa samaki chini ya mpango wa Climate Smart. Kwenye mradi huo ufugaji wa samaki katika vidimbwi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, kaunti ya Nyeri iliibuka ya pili huku Meru, Homa Bay na Kirinyaga zikishikilia nafasi ya tatu, nne na tano mtawalia.
Ni katika hafla hii ya kumpokeza gavana wa kaunti ya Busia tuzo la ushindi, ambapo mkurugenzi wa idara ya kilimo kitengo cha ufugaji wa samaki Timothy Odende amesema kuwa ushindi huo umetokana na matumizi bora ya fedha katika kutekeleza mradi huo, ikiwemo kuchimba vidimbwi katika maeneo bunge matano na kuhusisha wakulima kikamilifu.
There was an assessment of the performance of the 15 counties that are implementing the program, and on assessing the infrastructure that Busia has put in place, we have the aquaculture parks that we had purposed to put in every of the sub-county, but so far we've managed to put in five. Samia na Bukuna Moboto in Bukani, it's in operation. We have Butula, Marachi North, Siunga. It's ongoing. We have youth who are currently constructing ponds there. Teso South, Amukura Central in Kamarnyang. The assessors ranked 15 counties and declared Busia the best performing county.
Akiongea wakati wa hafla ya kusherehekea tuzo hiyo mjini Busia, Odende amefichua kuwa kaunti ya Busia imetia fora kutokana na uwazi wakati wa kutekeleza mradi huo ikilinganishwa na kaunti zingine. Kwa upande wake, waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia Moses Mwanje amepongeza serikali ya kaunti hiyo kutokana na ushirikiano mwema na kutoa mazingira bora ya kufanikisha mradi huo.
We have seen the issue of the fish transshipment market just now here under construction. We have seen ponds all over the county being put up by the county government. We have seen the Wahungu hatchery almost now complete, and we are able to produce at least 1.5 million fingerlings. We have seen again Wahungu Training Center, which is able to make us to train our staff, our young officers, to be able to deliver services to the farmers of Busia County.
Kwa mujibu wa gavana wa kaunti hiyo Sospeter Ojaamong, mpango huo utatoa suluhu kwa changamoto za ajira kwa wenyeji mbali na kukabiliana na ukosefu wa chakula.
The Ministry of Agriculture and Fisheries came out with projects of having ponds almost in every villages. But unfortunately, the program collapsed. The donors have come back and they want to revive this project now. And it's for the benefit of our people. First, in terms of nutrition, I think fish is a very healthy food for us compared to meat and the other red meat. Two is in terms of creating employment to our people so that they can have money.
Kaunti zingine ambazo zinaendeleza mradi huo ni Siaya, Kakamega, Kisii, Machakos, Kajiado, Kisumu, Migori, Embu, Kiambu na Tharaka Nithi. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.